Cha Silas TV. Kwanza kabisa kabla tujaanza ushuhuda wetu, naomba uendelee kutazama. Ushuhuda wetu ni mzito sana. Naenda kuelezea matendo makuu ya Mungu na matendo ya kichawi na ushirikina ambao nimeufanya huko nyuma. Kabla ya yote, twende tukamshirikishe Mungu kwanza katika ushuhuda wetu. Nitaenda kuomba. Mungu Baba, Mungu wetu, Mungu mfalme wa mbingu na nchi, asante Bwana siku tena hii ya leo kutufikisha mahali hapa Bwana na kutupa muda huu we Bwana, maana bila wewe sisi tusingepata muda huu. Asante kwa kuwa unaonekana katika maisha yetu. Asante kwa kuwa Bwana unaendelea kutulinda na kutuhifadhi. Katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, tunaomba Bwana tukinyamanzisha nguvu za adui katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Tunaamini Bwana katika mamlaka uliyotupa ya kukemea na kunyamanzisha nguvu zote za adui, nasi tunazinyamanzisha nguvu zote za adui zikae kimya, roho fatilizi. Maana baada ya kutoa ushuhuda mbalimbali nimekuwa nikifuatiliwa na roho za kichawi na baadhi ya wachawi. Kwa damu ya Yesu Kristo nakata maagano na mizizi ile mfuatilizi, nakata mizizi yote maadui ambao wamekuwa wakinifuatilia katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo najiwekea ulinzi kwa damu ya Yesu Kristo, na hii Silas TV naiweka ndani ya mikono yako Bwana, mikono iliyo salama, na itakasa kwa damu ya Yesu Kristo Bwana, wasije wakaja kina adui wakaanza kuisumbua na kufanya mambo yakaanza kuharibika katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Asante kwa kuwa utaendelea kuwa pamoja nasi. Asante kwa kuwa wanaoendelea kusikiliza ushuhuda huu Bwana, utawajenga huu ushuhuda Bwana, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Asante kwa kuwa wewe umetufungulia milango. Nami Bwana tamka baraka kwa kila atakayeenda kutazama sasa hivi. Anatamka baraka ukambariki, Roho wako Mtakatifu akashuke naye, neno likapate kumgusa katika jina la Yesu Kristo. Ushuhuda ukapate kumgusa, akapate kujifunza kitu Bwana, na Roho wako Mtakatifu akamfundishe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa jina naitwa Juma Mesha Kazungu. Nakaa Tabora Manispaa. Nipo mahali hapa panaitwa Ruanzali, mlima maarufu kama Mlimani City. Leo naenda kutoa ushuhuda, na ushuhuda wangu unahisi maisha ambayo nimeyapitia, maisha magumu, na maisha yenyewe yalikuwa ni maisha ya kujifunza kuroga na kufundishwa kuroga na kufundishwa kupaa, kupita juu kwenda kupita kwa kutumia fimbo. Wengine wanatumia ungo, wengine wanatumia vibuyu. Kuna njia mbalimbali za ambazo zinatumika katika kupaa. Wanasema kuwanga, si ni kuwanga. Mimi Kiswahili sikijui vizuri, lakini ni katika kupaa na ungo. Mimi mtazamaji, mimi ni mtu ambaye nilizaliwa maisha ambayo, nilikulia maisha ambayo hayakuwa na uchawi ndani yake, ila uchawi umekuja kunikuta katika safari, katika kuanza kutafuta maisha. Na zaidi hayakuwa kutafuta maisha, nilikuwa nikitafuta mahusiano. Wakati nimeanza kubale ndo nimeanza kuanza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ndipo ambapo nilianza kuwa natafuta dawa sehemu mbalimbali kwa ajili ya kupata mtu ambaye nilikuwa nikimhitaji labda kuwa naye kwa kipindi hicho. Mara ya kwanza kabisa nilienda kwa wakati ndo naanza kabisa, si yani mara ya kwanza kabisa nilipata bibi mmoja ambaye alinichanja chale 12. Yule bibi alikuwa ni bibi ambaye yuko vizuri sana, akifanya kazi zinafanyika vizuri sana. Akanipiga chale 12, akimaanisha hizo 12 ni za kunifungua, kunikaribisha katika ulimwengu wa dawa. Maana dawa zina masharti yake. Lazima ni kama wewe hujawahi kutumia dawa toka mdogo, kwa sababu kukulia familia ambayo hakupeleki kwa waganga na nini, wewe unakuwa hautambuliki. Kwa hiyo hata kama ukipewa dawa haifanyi kazi, mtazamaji. Lakini ili dawa ifanye kazi lazima wewe ukaribishwe kwanza kwenye ulimwengu wa giza, hapo ndio dawa itafanya kazi. Hilo mlitambue. Kwa hiyo mimi nikakaribishwa katika ulimwengu huo. Cha kwanza kabisa nakumbuka nilipikwa nyungu.
Ile nyungu ilikuwa ni ya kunitakasa, kunitoa kwenye mizimu ya kiukoo, kwenye vitu mbalimbali, kwenye maombi ya huko, kama niliwahi kufanyiwa maombi huko mdogo, wao wanakuwa hawajui hilo. Wao wanakukaribisha kwanza kama ulivyokuja. Kama ni mara yako ya kwanza, mganga anayefahamu anakufanyia utaratibu kama huo. Nilipikwa, nilivyopikwa kwenye nyungu, baada ya kumaliza kupigwa ni chanjo chale 12. Alafu wakati wa kutakatisha nyota, kipindi hicho tulikuwa tunatumia zile shilingi 20 20 zile. Nikachukua shilingi 20 20 12 zilikuwa bado zinatumika. 20 20 zile yale mafedha makubwa makubwa yale mashilingi 20 yale. Yale yalikuwa yanatumika sana kutakasa nyota yale. Yale na shilingi 5 zilikuwa zinatumika sana kwa sababu ya ule mng'ao wake nahisi, kwa sababu shetani anafanya kitu kulingana na kinavyoonekana. Shetani anaweza kafanya huu mti kama una matunda, mfano huu simdati huu. Huu mti simdati huu. Huu mti unaweza kautumia kulingana na ile ladha yake, unaweza kutengeneza kitu na wewe kikaleta matokeo chanya kupitia mti huu. Ila kulingana na maagano ambayo utayafanya. Taenda kuelezea vizuri sana utakapozidi kunifuatilia. Kwa hiyo zile hela shilingi 20 tulikuwa tunazichukua, maana chale zilikuwa 12 zinafungua malango. Hapo tulikuwa tunafungua malango. Ilipopigwa chale 12, hizo chale 12, ya kwanza ilikuwa hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Zingine mpaka alama sasa hivi hazijafutika hizi hapa. Alama bado hazijafutika. Ukiangalia hapa kuna alama kabisa za chale bado hazijafutika. Hapa waga ni pagumu sana kufutika chale. Umeona? Basi. Sasa baada ya kuwa nimefunguliwa, nikapewa yale maji ambayo yamechanganywa na dawa na zile fedha 12 ziko kwenye maji mle mle. Nikaoga, nikaa huku naoga na nuia, nasema natamka maneno pale. Nakaribisha mizimu, mizimu ya upande wangu, mizimu ambayo ya ukoo, mizimu ambayo mizimu yote ya wale waliokufa, ndugu zangu waliokufa, naiita sasa ije nisaidie. Ije ikae na mimi tuanze kufanya nayo kazi. Nikaita mizimu ikikubali ulichokifanya, na maana pale utakuwa umefunguliwa. Mizimu isipokubali unakuwa bado hujafunguliwa. Hujafunguliwa kigiza, sio kimungu. Basi baada ya pale nikawa nimemaliza. Baada ya kuwa nimemaliza, nimetoka pale. Kabla ya yote nikapewa dawa. Nikapewa dawa moja hivi ambayo ile dawa inatokana na mti wa mbuyu. Inatokana na mti wa mbuyu ile dawa. Nilipopewa ile dawa nikaichukua nikachanganya na ikachanganywa na dawa moja hivi. Kuna Wanyamwezi wanaita kasela. Yaani ni dawa ambayo inatembea. Yaani kuna mti fulani ambao ukiuchukua ule mti ukiiweka hapa au ukiiweka kwenye chini kwenye karatasi, ukiweka hata kwenye kiganja hivi, ile dawa huwa inakuwa inatembea. Kama ningekuwa nimejiandaa vizuri, ningechonga ule mti, ningeiandaa, ningewaonyesha. Ile dawa ukiweka kwenye hata kwenye kiganja hivi, ukiwa unaitazama hivi, inakuwa kama vile sisimizi wamerundikana sisimizi, inakuwa inatembea. Nikapewa ile dawa. Baada ya kupewa ile dawa, nikapewa na masharti. Hapo mimi lengo lilikuwa ni kufungua nyota ili kila ninachokifanya kiweze kufanikiwa. Kama nikihitaji mchumba, nikihitaji labda, nikihitaji chochote ninachokitaka, nikihitaji labda hata kama nikienda kuomba kazi, nikikaa kwa watu niweze kuonekana kama ninafaa. Baada ya hapo nikawa nimeenda kwa bwana mmoja hivi kukaa kuomba kazi, nikapewa kazi. Nikapewa kazi ya kuuza dukani. Nikawa nauza dukani, nimeuza, nimeuza, baadaye nikatoka hapo. Nikaenda nikafungua kijiwe cha kuuza kahawa. Nikawa nauza kahawa.
Nimeuza kahawa, baadaye nikaondoka nikaenda kijiji kimoja hivi kwenda kulima tumbaku. Nilipoenda kulima tumbaku huko ndo sana yakanipata mambo makubwa ambayo mpaka leo imebaki ni historia katika maisha yangu, historia kubwa sana. Sasa baada ya hapo nimekaa kwenye mashamba ya tumbaku pale ndo yakaanza kutokea mengi, kwa sababu tumbaku ili upate lazima utumie dawa. Ile ni zao la dawa. Yaani tumbaku ukilima Mungu nisaidie tumbaku ndugu yangu, utalimia wengine. Hakuna ziona tu. Unaona watu wanapiga mamilioni, wewe unabaki unaangalia. Kwa hiyo pale ndo tukaanza tunatafuta wataalamu mbalimbali, mimi na bosi wangu. Kwa hiyo tumbaku naenda kama mfanyakazi. Nimefanya kazi, nimefanya kazi. Sasa kipindi hicho bado tukawa tujapata mtu mzuri. Tukawa tunapata hela lakini basi tukawa tuna mimi bosi analima na mimi nakuwa na shamba changu pembeni. Nalima, baadaye ndo tukaja tukapata mtaalamu mmoja hivi. Na connection ya yule mzee alikuwa na safari zake, kuna sehemu alikuwa anaenda, akawa amepita, kuna bwana alikuwa amemuita. Sasa yule bwana akatuambia, bwana huyu mzee bwana ananifanyia mambo yangu yanaenda vizuri. Na kweli yule bwana alikuwa anapata hela kweli. Njoo niwatengenezee. Basi baada ya hapo baada ya kuwa amemaliza kazi kule kwa jamaa yake, ikabidi tumuite na sisi akaja kakaa pale. Sasa mimi nilikuwa ni kama mfanyakazi kwenye ile familia. Kwa hiyo nikaa nakaa naye chumba kimoja na naye chumba kimoja. Nakumbuka yule mzee cha kwanza kabisa alituingiza kwenye maagano familia nzima pale. Tulichinja mbuzi. Yaani kilijengwa kijumba ambacho mganga anakuwa haonekani. Mganga anakuwa haonekani. Anakuwa ndani, inachinjwa mbuzi mle. Alafu kishachinjwa mbuzi mle, ile damu mtakuwa mnapakwa wote. Wanawapaka kwenye kipaji cha uso. Alafu anachukuliwa kinyesi cha ng'ombe kinavurugwa. Kinyesi cha ng'ombe mnakuwa mnapakwa mgongoni. Yaani wote familia nzima, wanawake, watoto, familia nzima. Ilikuwa ni kuchota baraka za tunatafuta utajiri wa kifamilia. Sasa maana mimi nilikuwa nishaunganishwa kwenye hiyo familia. Mnapakwa mavi ya ng'ombe mgongoni. Vitu vya kichawi jamani, ni vitu vya ajabu ajabu tu. Basi baada ya hapo baada ya kuwa tumepakwa hivyo, yule mbuzi anatupwa sasa. Yaani anapotolewa kule ilikuwa arushwe, hamchukui kama kumchukua. Baada ya kuwa mmeshamaliza sasa ile damu mmeshapaka na nyingine damu mnanyunyiza, tukanyunyizwa kuzunguka uwanja ule, kuzunguka nyumba zile, yaani uwanja unapoishia. Kazungushwa pale. Baada ya hapo yule mbuzi inabidi apikwe mumle familia nzima. Na hiyo inatakiwa mwe mnafanya kila mwaka. Kila mwaka. Yaani tarehe ile ikifika mnajikusanya wote, hata kama wengine wamesafiri wanakuja, mnakuja mnakula yule mbuzi. Na kweli mkienda huko mnafanikiwa vizuri sana. Baada ya hapo sasa yule mtaalamu tulikuwa tunakaa naye mimi. Tunakaa naye chumba kimoja. Kwa hiyo ikifika usiku mimi ndo nakuwa namsaidia, ananiagiza vitu mbalimbali na nini, mimi nikipata shida ananisaidia, tunapiga story mbalimbali. Pale ndo nikaanza kufundishwa uganga, nikafundishwa namna ya dawa nikafundishwa. Sasa bahati nzuri nimefundishwa dawa ambazo, kuna dawa ambazo sio za kipepo ambazo nilifundishwa, na kuna dawa zingine ni za kipepo. Yaani kuna dawa za kipepo hata katika kuchimba zina masharti yake. Kuna dawa ambazo inatakiwa ukachimbe ukiwa uchi. Kuna dawa ambayo inatakiwa uende kinyume nyume, uvue nguo uende kinyume nyume ndio ukachimbe. Kuna dawa ambazo zina masharti. Kuna dawa ambayo inatakiwa uchimbe shimo chini ya mti ule. Ukishachimba shimo unafukia kuku mzima mzima, jogoo. Ukishamfukia yule jogoo unaondoka. Ukishaondoka unamwacha yule jogoo anaoza, anaisha kabisa. Ukikaa kama miezi miwili anakuwa ameshaoza. Unaenda unachukua ile mifupa. Ile mifupa ni dawa kali sana, ni hatari, ni mashine. Unachukua ile mifupa, unachanganya na mizizi ya ule mti ambao umeenda kufukia. Kwa hiyo hizo ni dawa za kishetani ambazo ni za kipepo, zina matokeo makubwa sana ya nguvu za giza, lakini Sio za kimungu. Lakini kuna dawa pia ambazo ni kama za kitabibu ambazo nilikuwa naelekezwa, ambazo ni za mdomo tu, hazina nguvu yoyote ya giza, hazina maagano, ambayo unaichukua unatumia kama tiba tu kama kawaida. Mfano kama dawa za hawa wanaovunjika miguu, mtu kaparalyze, mtu kafanyaje. Hizi ni dawa ambazo sio za hazina masharti, sio za nguvu za giza, ni dawa ambazo namchimba. Unaweza hata ukamwelekeza mtu bana, chimba dawa fulani tumia, dawa za hii nini wanaita mabawasiri haya. Ni dawa ambazo zipo za kawaida kabisa, ambazo hazina nguvu ya giza yoyote, hazina masharti yoyote, hazina mambo ya kiimani, sio mpaka uamini kwamba usipofanya hivi hauponi, hapana. Basi nimekaa na yule mzee hapo hapo, baada ya kuwa tumeshamaliza yule mbuzi tukamla familia nzima, tukamaliza kumla yule mbuzi, tukarudi wapi? Tukarudi ndani. Tukarudi ndani, tukaendelea na majukumu yetu na nini, tukaendelea na kazi zetu. Basi baada ya hapo, baada ya kuendelea na kazi hizo, ikawa sasa kuna kipindi hicho mimi nimeanza kuwa mkubwa mkubwa kidogo. Nikawa kuna mdada mmoja nilikuwa namuhitaji sana niwe naye. Sasa akawa ananinyanyasa sana kwa sababu alikuwa mzuri sana. Alikuwa ni kama top, tuseme top, wanasema wale si top 10, si top 20. Alikuwa kwenye top za kijiji. Yaani yeye ni namba moja. Kwa hiyo kila mmoja anamtaka. Kila mmoja anaenda na sera anazozijua yeye. Kwa hiyo alikuwa ni yaani kwenye kijiji ni kijijiwani tuseme. Yaani yeye ndo moja kwenye kijiji. Sasa mimi ndo namuhitaji. Alafu sina uwezo wa kuwa naye kwa sababu hawa wanaojifanya wazuri wanaangalia mtu mwenye hela, mtu mwenye mafanikio. Sasa mimi pale nilikuwa naishi kama mbwa tu. Mtu mwenyewe sijazaliwa pale, mfanya kazi. Basi kwa hiyo nilikuwa nadharaulika na nini. Basi kwa hiyo nilikuwa naonekana kama mbwa fulani hivi. Lakini kwa sababu nilikuwa na mzee wangu namuamini, wakati usiku tupo naye nikamwambia bwana, kuna mtu namuhitaji lakini ananinyanyasa. Akanipa tu dawa fulani vitu kuweka mdomoni. Akanambia mimi na makombora aina tatu. Nakupa ya kwanza, takupa ya pili, ya tatu ndo funga kazi.